Hivi ni namna gani ambayo inaweza ikatokea baba akawa katika mahusiano na mwanaye? Kuna wakati shetani anaweza akawa anatupitia na mambo yake yakawa ni magumu ambayo hayawezi kukubalika, hata mtu yeyote akisikia hawezi kukubali. Shetani ana mambo kweli mazito. Hivi inawezekanaje baba akaweza kufanya mapenzi na mwanaye aliyemzaa, mwanaye aliyemkuza? Hivi inawezekanaje mtoto wa kike anafanyiwa mambo haya na mtu ambaye siye tu ni rafiki yake, wala siye mtu wa karibu, wala siye mtu tu kutoka mitaani, bali ni baba yake? Hivi inawezekanaje mtoto kuweza kuzaa na baba yake? Mambo haya hayawezi kusahaulika kwenye akili ya mwanadamu. Mambo haya hayawezi yakakubalika, baba kuzaa na mtoto wake aliyemzaa yeye mwenyewe. Je, mtoto huyo atakuwa ni nani? Atakuwa ni dada wa mtoto? Au atakuwa ni mdogo wake na mtoto? Au atakuwa ni mwanaye? Hivi inawezekanaje baba akazaa na mtoto wake? Hivi ndivyo ilivyomtokea Joyce, na hii ndiyo simulizi yake. Katika miaka iliyopita, wakati Joyce akiwa anaendelea na maisha, familia hii ilikuwa ni familia duni sana kimaisha, kiasi cha kwamba baba, mama pamoja na watoto walikuwa wanalala chumba kimoja. Walichokuwa wanatofautiana ni kitanda tu. Kitanda kimoja kipo kwa mbele na kingine kipo kwa nyuma. Wakati Joyce yupo pamoja na wenzie, baba yake alianza kumsumbua akiwa na umri wa miaka 12. Baba yake alianza kuingiwa na shetani katika wakati huu, wakati Joyce alikuwa akihitaji kwenda kusoma. Elimu ndiyo iliyomfanya Joyce aweze kunyanyasika na baba yake, kwani wakati Joyce alikuwa anaenda kumwambia baba yake kwamba baba, naomba ada ya shule, baba yake alikuwa akimwambia subiri kwanza, tutaongea cha kufanya ili uweze kupata ada ya shule, alafu uende ukasome. Huenda Joyce alidhani ya kwamba wakati ataenda kwa baba yake, basi baba yake atamwambia kwamba unatakiwa ujitahidi kusoma, au atampa ushauri wowote ule ambao unahusiana na kumsisitiza Joyce aweze kusoma. Lakini wakati Joyce anakwenda kwa baba yake kwa ajili ya kupewa ushauri, au wakati anaenda kwa baba yake kwa ajili ya kusikiliza baba yake anahitaji nini ili aweze kumpatia ada aende akasome, alijikuta anaambiwa kwamba kuna kitu anabidi ampatie baba yake, ndipo baba yake aweze kumlipia ada ya shule. Hapa ndipo changamoto ilipoanzia. Wakati Joyce katika umri huo alikuwa anafikiria kuhusu elimu, ndipo shetani naye anaingilia hapo hapo, kwani baba yake alimtaka Joyce kimapenzi na alimwambia kwamba ili uweze kupata ada ya shule ni lazima mimi na wewe tuweze kufanya tendo, na mwisho wa siku ndipo wewe uweze kupata ada ya shule. Joyce alidhania kwamba baba yake kama anaweza akawa anatania vile, kumbe baba yake alikuwa serious, na yeye katika kipindi hicho ni kweli alikuwa anahitaji kwenda kusoma. Sasa shule imeingilianaje na masuala haya? Joyce alishindwa kumwambia mtu yeyote, kwani baba yake alimwambia pia, haya ninayokuambia ukimwambia mtu yeyote naweza nikakufanyia kitu kibaya. Na katika umri wa Joyce, umri mdogo ukilinganisha na vile ambavyo alikuwa anahitaji kwenda shule, alishindwa kujizuia, na ndipo katika umri huo Joyce alienda na akafanya tendo pamoja na baba yake. Baada ya kufanya hivyo, Joyce alidhania kwamba inaweza ikawa imekwisha. Baba yake kweli alimpatia ada na Joyce alienda shuleni. Lakini je, unawezaje kusoma? Unawezaje kupata akili ya kufikiria baada ya kufanya kitendo kikubwa sana ambacho hakikubaliki na baba yako. Baada ya kusoma, Joyce akasema tena ana changamoto nyingine kwenye masomo yake. Akamshirikisha baba yake, kwani shule ni kitu ambacho alikuwa anakipenda. Lakini alivyokwenda tena, baba yake alimwambia vile vile ambavyo huwa anamwambia. Joyce alishindwa kumwambia mama yake kwani alitishiwa sana. Na baada ya hapo Joyce alishindwa cha kufanya. Basi kwa mara nyingine tena baba yake akamfanyia kitendo cha kikatili tena mwanae, na Joyce akaendelea kusoma. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, changamoto za shuleni na ada ilikuwa ikipungua, kwani kwa kipindi hicho bado Joyce alikuwa na umri mdogo tu. Changamoto za masomo zilikuwa zinazidi kuongezeka na kumfanya Joyce azidi kuingia katika changamoto nyingine. Kwa mara nyingine tena baba yake alikuwa akimkuta yupo peke yake, basi alikuwa akiendelea kumfanyia vitendo vya kikatili kama hivyo hadi mwisho wa siku Joyce alishika ujauzito. Kutokana na umri wake mdogo, Joyce alikuwa hajui kama tayari ana ujauzito hadi pale ujauzito ulipokuwa mkubwa, ndipo akajua, na ndipo Joyce akamwambia baba yake kwamba ana ujauzito. Baada ya Joyce kuwa na ujauzito wa baba yake, baba yake aliamua kukimbia nyumbani na akaondoka, huku akimwambia Joyce kwamba asimwambie mama yake lolote kuhusu yeye. Mama yake alimuuliza Joyce, huo ujauzito ni wa nani? Kwa ukali sana, na Joyce hakusema lolote. Lakini alipojifungua tu, baba yake akarudi nyumbani. Baba yake akarudi nyumbani kwenda kumuona mtoto ambaye amezaa na mwanaye. Sasa sijui ni mwanaye au ni mjukuu wake, hapo hata mimi sielewi. Baada ya baba yake kurudi, mtoto yule alianza kukua. Lakini Joyce akamwambia baba yake tena, baba, nahitaji kurudi shule, hivyo naomba unisaidie kwa kuwa nimeshajifungua sasa, naomba unipatie pesa niende nikasome. Lakini bado shetani ni yule yule, shetani bado hatoki katika kichwa cha baba yake. Baada ya kumwambia vile, baba yake bado aliamua tena kusema, tunabidi turudie kama ambavyo tulifanya huko nyuma, ndio utapata ada ya shule. Huku baba yake amefichiwa siri, lakini bado hakomi. Hapo ndipo Joyce aliamua kushirikisha kijiji ambacho alikuwa anaishi na watu waliomzunguka, na baada ya hapo akamwambia mama yake. Lakini kabla hajamwambia mama yake, walimwambia mama yake arudi kutoka kazini, Joyce akiwa pamoja na mwanaye huyo pamoja na baba yake, yaani babu wa mtoto au baba wa mtoto. Alivyorudi mama yake wakakaa, ndipo Joyce akasema ukweli kwamba mtoto yule ni mtoto wa baba yake. Hapo ndipo mama yake Joyce alipoanza kupoteza fahamu, kwani swala lile lilimpa maumivu makubwa ambayo hayawezi kuvumilika kwa jinsi ambavyo yalimfikia na jinsi ambavyo aliyapokea maneno hayo. Mama yake pamoja na Joyce wakaamua kwenda mahakamani, kwani swala hili lilianza kujulikana kwa watu nje, na watu walianza kulifahamu, na watu walilichukia sana tendo hili, na watu waliumia sana. Kwa nini mtoto amezaa na baba yake? Walivyoenda mahakamani, huko mahakamani wakasema kwamba heti mtoto yule anabidi aende akapimwe DNA ili waweze kuthibitisha kweli kama je, mtoto ni kweli Joyce amezaa na baba yake au Joyce amemtengenezea kesi baba yake. Baada ya kusikia hivyo, basi baba yake na Joyce akadhani kwamba ameshinda, akasema kwamba yeye hana hela ya kwenda kufanya huduma hiyo ya kuangalia DNA. Wanakijiji walivyokuwa wameumizwa, waliamua kuchanga fedha na fedha ilipatikana, ndipo wakaenda kupima DNA. Baada ya siku kadhaa, majibu yakarudi yakaonyesha kwamba mtoto yule ni wa Joyce pamoja na baba yake kwa 99%. Baba Azaa na mwanaye. Ndizo taarifa zilizokuwa zimesambaa mitaani. Hapo hapo baba yake na Joyce akaamua kutaka kukimbia, lakini wapi, serikali ilimkamata na kumfunga. Ndipo wakati anaenda huko kufungwa jela, akamwambia mama yake na Joyce kwamba akirudi atamuua Joyce pamoja na kiumbe ambacho kimezaliwa. Mimi nilidhani hakiwezi kikapatikana kiumbe chochote, lakini kiumbe kilichopatikana ni mtoto wa kike ambaye anaonekana. Huyo ndiye mtoto aliyezaliwa kutokana na mapenzi, yani alizaliwa kutokana na muunganiko wa watu wawili, baba pamoja na mtoto. Mpaka sasa baba yake na Joyce amefungwa jela, na sasa ndipo amebaki Joyce pamoja na mwanaye, sijui ni mdogo wake, pamoja na mama yake. Shetani ana mambo mengi ambayo hata ukisikia huwezi ukasikia na ukaelewa. Yaani mimi nadhani lengo la shetani ni kuua tu. Huwezi ukaamini baba amezaa na mwanaye kwa sababu ya shule tu. Mtoto anataka kusoma, hawezi kumsomesha mpaka watakapokuwa kwenye mapenzi au mahusiano ndo aweze kumpeleka shule. Swala hili linashangaza. Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto zake. Jina langu ni Mind Bilio na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.